Lengo na kusudi ni kuombea watu wa Mungu mipango yako ya mwaka. Umepanga nini mwaka huu na nini ambacho ulipanga mwaka jana kilishindikana? Sasa mwaka huu ipo fursa, ipo neema ya kutuvusha, ipo neema isiyokuwa ya kawaida, na tutasoma maandiko kwa sababu msingi wetu upo katika neno la Mungu. Kwa hiyo tutasoma maandiko na tukishasoma basi tutaingia kwenye kipindi, utapata kuelewa, kwa sababu pasipo neno hakuna ambacho kinaweza kuendelea. Biblia inasema ninyi bila mimi hamwezi kufanya jambo lolote, na hivyo ndivyo ilivyo, na mimi ndivyo ninavyokiri ya kwamba sisi bila Kristo hatuwezi kufanya jambo lolote. Nimekuambia ni Mlima wa Maombi, ndio kipindi kinaitwa hivyo, ambacho unaweza ukaandika maombi yako hapo kwenye comment section. Lakini tuna maombi mengi ya wana wa madhabahu ambao wameandika Jumapili na jana tumeanza kuombea, leo pia tunaombea kuanzia muda huu mpaka saa 6 tutakuwa na maombi. Biblia inasema ombeni bila kukoma, na mkiomba aminini ya kwamba Bwana ameshawajibu kile mlichokiomba. Mungu hawezi kutenda kazi pasipo mtu kuamini. Kwa hiyo hakuna njia nyingine ya kupokea isipokuwa ni katika kuomba. Usihangaike kwa waganga wa kienyeji, usihangaike kutafuta nguvu za giza, kwa sababu ipo nuru ambayo Bwana ameiachilia kupitia watumishi wake. Nimemwona Mungu akitenda mambo mengi, na mara nyingi huwa napenda kusema mtu akiacha kuomba ameacha kupokea, na mtu yoyote ambaye anaomba ni mtu anayepokea kila siku. Kwa hiyo Yesu anaposema ombeni bila kukoma, maanake anataka tupokee bila kukoma. Anataka tupokee nini? Ni haki yako kupokea afya, uwe mzima kila siku. Anataka tupokee nini? Ni haki yako kupokea baraka. Anataka uende viwango kila siku. Anataka tupokee nini? Ni haki yako kupokea milango iliyofunguka, watu wapya kwenye biashara, watu wapya. Ni haki yako pia kupokea amani ya ndoa. Ni haki yako kupokea kila lililo jema ambalo mbingu zinaachilia. Kwa shetani akiwazuia watu kuamini katika maombi, amewazuia watu kupokea kutoka mbingu zisifunguke kwa ajili yao. Kwa hivi sasa hivi ni majira mazuri sana ambayo ni saa 4 tunaiendea saa 5 mpaka saa 6. Kwa nini tumeweka majira haya? Kwa sababu ndio muda ambao shetani anafanya uharibifu. Shetani hana muda mwingine wa kufanya uharibifu isipokuwa ni usiku. Watu wengi wanaamka asubuhi ili hali tayari wameshaharibiwa. Wengi wanaamka asubuhi wakati tayari mambo yao mengi yameharibiwa. Wengine wanaamka kwenye matatizo kwa sababu hawajajua siri ya kuomba usiku. Okay. Inawezekana kuna ndugu umezaliwa nao pamoja, una marafiki zako wasiopenda ufanikiwe, ni wengi. Ndio maana Yesu alisema adui za mtu ni wa nyumbani mwake. Wengi wasiotaka ufanikiwe. Lakini una mipango mingi ambayo umeipanga kwa mwaka huu, mingi mno. Sasa tutasoma maandiko alafu tutakuja kuleta maana. Biblia inasema kufafanusha neno huondoa ujinga, huwapa watu ufahamu. Okay. Mungu wangu akubariki sana, na ninaomba uwe mtulivu. Uwe mtulivu kwa sababu kuna vitu vizuri vinaenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Majira haya isiwe bure.
Majira haya Isiwe bure.
Kuwepo kwangu mahali hapa, kusudi lako likatimie.
Kuwepo kwangu mahali hapa, kusudi lako likatimie.
Usiniache.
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 Okay. Angalia Zaburi 129 ule mstari wa 4. Zaburi 129 ule mstari wa 4. Zaburi 129 ule mstari wa 4. Okay. Ngoja nisome huko. Anasemaje mtu wa Mungu?
Neno la Bwana linasema, Bwana ndiye mwenye haki,
Neno la Bwana linasema, Bwana ndiye mwenye haki,
amezikata kamba zao wasio haki.
amezikata kamba zao wasio haki. Aya mstari wa 5.
Neno la Bwana linasema, Na waaibishwe, warudishwe nyuma, wote wanaoichukia Sayuni.
Ndiyo. Na waaibishwe, warudishwe nyuma wote Wanaoichukia Sayuni.
Endelea.
Mstari wa 6.
Neno la Bwana linasema, Na wawe kama majani ya darini,
Ndiyo. Na wawe kama majani ya darini yanyaukayo kabla hayajamea,
yanyaukayo kabla hayajamea, ambao mvunaji haujazi mkono wake, wala mfunga miganda kifua chake.
ambayo mvunaji haujazi mkono wake, wala mfunga miganda Asante mtu wa Mungu. Unaona Biblia inasema Bwana ndiye mwenye haki, Na usiku wa leo tunakubali Bwana ndiye mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema Bwana ndiye mwenye haki, amezikata kamba za wasio haki. Maanake ulimwengu wa roho kuna kamba za wasio haki. Hizi kamba zinahusika kufunga maisha ya watu. Hizi kamba zinahusika kuzuia hatua za watu. Kwa unapoona Biblia inasema amezikata kamba za wasio haki, kuna kamba ulimwengu wa roho ambazo zinaweza zikakufunga eneo la ndoa. Kila ukiamka utakuwa na hasira, kila ukiamka utakuwa mtu wa ugomvi. Kuna kamba ulimwengu wa roho ambazo watu wanafungwa, ambazo zinazuia watu kwenda viwango vya uchumi. Wengine ambao tumejoin pamoja, Biblia inasema walipo wawili au watatu, Bwana atakuwa katikati yao. Kwa leo tunaomba kwa neema ya Mungu, naamini kila kamba ya mwenye asiye na haki itaenda kukatwa kwako, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye maisha, iwe ni kwenye eneo lolote lile. Kamba za wasio haki, kamba zinazowafunga hata watoto wakiwa tumboni. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea, wakati namuombea anajifungua, mtoto alikuwa amefungwa kabisa, akatoka amefungwa, ana alama za kamba. Na wakati namuombea, Mungu aliniambia kata hizo kamba kwa sababu nimekupa mamlaka. Sasa hivi ni vitu ambavyo ulimwengu wa roho havionekani katika mwili, ni vitu ambavyo vinahusiana ulimwengu wa roho. Wachawi wanafahamu napozungumzia kamba za wasio haki. Angalia ni wapi umekwama. Inawezekana ukawa ni binti ambaye unatamani sana kuingia kwenye nyumba yako, uingie kwenye ndoa, lakini kuna kamba ya wasio haki ambayo imekufunga. Kila ukitamani, kila ukipata mwenzi, hawezi akaruhusu shetani uingie kwenye ndoa yako. Anazuia kupata connection mpya, iwe ni za kibiashara, anazuia watu sahihi wasikufikie. Ukifungwa na kamba ya wasio haki, manake umewekewa mipaka, kuna mahali huwezi kuvuka, utabaki pale pale. Na ndio maana mwaka 2025 umekuwa ni mwaka wa mipango mingi, lakini angalia waliofanikisha mipango ni wachache. Wengi wao wamevuka na mipango yao imebaki vile vile, imekwama, imechacha, hakuna matokeo. Wamefurahia kuona mwaka 2026. Ndio maana anasema katika Yoeli 2:25, nitarejesha miaka iliyoliwa. Sasa Mungu ana uwezo wa kuzikata hizo kamba za wasio haki. Hata kama ulifungwa na ukoo, hata kama ulifungwa na nguvu za giza, hata kama wana uhalali kwenye familia yako kwa sababu umezaliwa hapo. Leo nataka nikwambie, nitakapokuombea jitambue ya kwamba wewe ni familia ya Kristo. Biblia inasema alitununua kwa damu ya thamani, akatuhamisha kutoka nguvu za giza, akatuleta katika nuru. Ulimwengu tulionao umejaa nguvu za giza. Bwana atazikata kamba za wasio haki. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Bwana atakufanya wewe kuwa mtu mwenye haki.
Amina.
Sasa okay, kuna kitu ambacho unatakiwa uelewe hapo mbele. Angalia mstari wa 5. Anasema mstari wa 5, na waaibishwe warudishwe nyuma wote wanaoichukia Sayuni, wote wanaochukia watumishi wa Mungu. Hapo ndio maana ya Sayuni, waaibishwe warudishwe nyuma. Kwa nini waaibishwe na warudishwe nyuma? Kwa sababu walishinda kwenye maisha yako, walipanda aibu kwenye maisha yako. Kwa Bwana anapokata kamba anawarudisha nyuma. Lengo la Mungu kuwarudisha nyuma, anataka wewe uendelee mbele, anataka wewe ufanikiwe, anataka wewe usiwe na vikwazo. Ndio maana anasema waaibishwe, warudishwe nyuma. Manake Bwana akarudishe nyuma adui zako. Ni maombi yangu in the mighty name of Jesus Christ. Adui zako wakarudi nyuma, wote waliokufunga kamba wakarudi nyuma. Na kama unaamini hili ni neno, neno la Bwana halirudi bure. Anasema ni kama manyunyu yanayotoka juu, lazima yaache alama. Neno lake linapotumwa halirudi bure. Anasema waaibishwe, warudishwe nyuma wote wanaoichukia Sayuni. Kuna watu wanakuchukia bila sababu. Hii tunaita unconscious jealous. Yaani mtu anakuchukia, hujawahi kumkosea, hujawahi kumfanyia chochote. Na ndio maana hakuna mchawi ambaye anaweza akawa na kitu cha maana kwamba hiki ndio kinanisababisha niwe mtu mbaya. No. Mchawi hata ukimsomesha mtoto wake anaweza kukuua wewe unayemlipia ada, kwa sababu mchawi hataki maendeleo, mchawi hataki kuona watu wanainuka. Sasa okay, niko hapa ili kukutetea, niko hapa ili kukupigania, niko hapa ili kukushindia. Ulimwengu wa mwili mahakamani, mfungwa anaachiwa huru kutokana na umahiri wa wakili, lakini ulimwengu wa roho, mtu aliyefungwa anaachiwa huru kutokana na power na nguvu ambayo Mungu ameachilia kwa watumishi wake. Na ndio maana katika Luka 9:1 anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kwa leo kila nguvu ambayo imekufunga, kila kamba, unaweza ukawa na rafiki ambaye anahusika kama kamba ulimwengu wa roho, ambaye anafunga maisha yako. Kila ukitaka kufanya jambo jema, ukimshirikisha tu, hilo jambo haliendi. Ndio maana ukitaka kujua idadi ya wanaokupenda, Mungu akuinue, Mungu akufanikishe.
Mungu ndio atakujuza hapo kwamba okay, ulikuwa na marafiki wangapi, ulikuwa na maadui wangapi. Nataka nikwambie ukweli kabisa, umezungukwa na watu wasiotaka uinuke, na ndio maana mlima wa maombi tunataka watu walete maombi, watu waandike hapo maombi yao, watu wa comment, watu waseme ya kwamba mtumishi wa Mungu niombee hiki na hiki na hiki. Mungu anapoweka watumishi wa Mungu anataka kurahisisha maisha ya watoto wake. Anasema katika Isaya 1:19, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sasa okay, ni haki yako kula mema ya nchi endapo utakubali na kutii. Yesu anawaambia watu wote aliowaponya, imani yako imekuponya. Hata hapa ninapohubiri, imani yako kama ilikuwa imelala, nataka iinuke. Anza kuamini sasa. Inawezekana ni usiku ambao kesho panapokucha, Jumatano inapoingia, utakuwa na milango imefunguka. Mtume Paulo anasema nimefunguliwa mlango wa kufaa, lakini wako wengi wanaonipinga. Haina maana ukipingwa mlango umefungwa. Mlango unaweza ukawa wazi, lakini wanaokupinga watakudanganya kwamba mlango umefungwa. Neno la Mungu litapasua kila njia leo, litapasua kila miamba, litaondoa kila vizuizi. Mlango wako uko wazi wa mwaka 2026, na ninasema kila mipango unayoipanga, anasema mkabidhini Bwana na Bwana atafanikisha. Hiyo neema iwe juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema power.
Power.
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 Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mstari wa 6 anasema na wawe kama majani ya darini. Tunafahamu wale ambao wameishi maisha ya zamani, majani yakiwa kwenye dari yanakuwa yamekauka, maanake hayapati shida. Yule mtu akitaka kuwasha moto yanateketea mara yote kwa pamoja. Kwa hiyo adui zako wawe kama majani ya darini. Lakini anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Kila kamba, kila kamba walizonifunga ulimwengu wa roho zinakatika, zinakatika, kwa sababu leo ipo mamlaka, ipo mamlaka ya Mungu aliye hai, ya Mungu aliye hai.
Kila kamba, kila kamba walizonifunga ulimwengu wa roho zinakatika, zinakatika, kwa sababu leo ipo mamlaka, ipo mamlaka ya Mungu aliye hai, ya Mungu aliye hai.
Shetani hana ujanja, hana ujanja, hana ujanja, hana nguvu za kushinda.
Shetani hana ujanja, hana ujanja, hana ujanja, hana nguvu za kushinda.
Shetani ni wa kushindwa miaka yote, Haleluya.
Shetani ni wa kushindwa miaka yote. Amina.
Bwana ndiye mwenye haki, aliyekuumba.
Bwana.
Mwenye haki ni Bwana, anayetamani kuona unainuka, anayetamani kuona unafanikiwa. Na ndio maana Mungu akitaka kumuinua mtu hana vikao. Mungu akitaka kumuinua mtu hawezi akakaa na watu. Mungu akitaka kumuinua mtu, yeye anasema achunguziki wala ashauriki. Na Biblia inasema sio wenye elimu wala wenye bidii wanaoweza kufanikiwa au kushinda vitani, bali wakati na bahati humpata kila mmoja. Okay, ukiwa umefunga kamba unafikiri nini kinatokea? Ndio maana kuna watu wamefungwa, miaka inaenda, umekuwa ni mtu hapo hapo, hata kusafiri kutoka mazingira hayo imekuwa ni ngumu. Umekuwa ni mtu hapo, umezaliwa na adui amekufunga hapo mpaka mauti ikufike. Na kutamkia kwa jina la Yesu Kristo, mipaka ifunguke kwenye kila eneo. Watu wajue kwamba upo, watu wajue kuwa una biashara, watu wajue kuwa una kipaji, watu wajue kuwa kuna mtu wa Mungu ambaye amewekwa ni msaada kwa watu wengine. Watu wajue hizo kamba zinakatwa na Bwana, kwa sababu yeye ndiye mwenye haki. Anajua mipango yao, walianza kuipanga lini, na anajua ratiba zao, na anajua nini ambacho kimejificha sirini. Ndio maana anasema katika Kumbukumbu la Torati 29:29, mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu, lakini mambo yaliyo sirini ni ya Bwana. Kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Okay, ngoja nikuonyeshe hichi kitu kitakusaidia. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Okay. Mungu awabariki sana.
Amina.
Angalia Zaburi 128 mstari wa pili. Zaburi 128 ule mstari wa pili.
Neno la Bwana linasema, taabu ya mikono yako.
Neno la Bwana linasema, Anzia mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake.
Neno la Bwana linasema, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake.
Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema.
Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Sema power, sema power, sema power.
Power. Power. Power.
Angalia, hebu rudia tena huo mstari.
Neno la Bwana linasema, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake.
Neno la Bwana linasema heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake.
Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema.
Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri. Asante. Angalia huo mstari wa pili, anasema utakuwa heri na kwako kwema, lakini anasema tabu ya mikono yako hakika utaila. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuna watu wanakula tabu ya mikono yako, na ndio maana wewe haui heri na kwako hakui kwema. Unatafuta fedha kwa bidii, lakini fedha haiwezi kufika nyumbani. Unatafuta, unapambana, lakini maisha yako hayawezi kubadilika. Biblia inasema tabu ya mikono yako hakika utaila na utakuwa heri na kwako kutakuwa kwema. Manake unaposikia neno kwako kutakuwa kwema, manake kwako kutakuwa na maendeleo. Watoto wako watakula vizuri, watoto wako watavaa vizuri, watoto wako watasoma shule nzuri, watoto wako watafurahia maisha, lakini hautakuwa na nyumba moja, uwe na nyumba nyingine na nyingine na nyingine. Hautakuwa na biashara moja. Unapokula tabu ya mikono yako, manake mawazo na mipango yako inaenda kukaa mahali ambapo ulitaka ikae. Anasema utakuwa heri na kwako kutakuwa kwema. Manake kama kuna watu wanakula tabu ya mikono yako, nini kinatokea? Utakuwa na ugomvi nyumbani kila siku, mipango ya nyumbani haitaendelea. Na ndio maana kushika fedha sio amani ya nyumbani, kushika fedha sio maendeleo ya nyumbani. Kuna watu wengi wanashika fedha, lakini ukiangalia nyumbani kumebaki vile vile. Nilimuona mzee mmoja alikuwa ni trafiki, amefanya kazi miaka mingi, alikuwa anapokea mshahara, akapokea ile commission, wakampa kama milioni 100 nafikiri. Nyumbani kwake kulikuwa ni kwa hovyo, na alikuwa amepanga watoto wake wako mtaani, wengine hawajasoma hata shule, lakini fedha alishika. Ile fedha iliishia wapi? Iliishia kwa mahawala. Kuna wanawake sasa hivi wanaenda kwa waganga, wanaloga, wanakamata nafsi za watu, lengo wachukue fedha. Wakishachukua fedha, manake tabu ya mikono yako anakula mtu mwingine, wewe unahangaika, mwingine anakula fedha yako. Biblia inasema heri kila mtu amtumainiaye Bwana, heri kila mtu anayemwaminia Bwana, heri kila mtu aliyeweka tumaini kwa Bwana. Anasema utakuwa heri, utakula tabu ya mikono yako na kwako kutakuwa kwema. Angalia mwaka 2025, sio kwamba hujashika fedha, mtu wa Mungu, fedha umeshika, lakini issue ilikuwa ni kwenye matumizi. Je, ulitumia katika vile vitu unavitaka? Jibu linakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku moja nilikuwa nimeenda kuhubiri Injili, nilikuwa mitaa fulani hapo stendi Uyole, stendi ya kuelekea Tukuyu. Nikakuta vijana wanatia huruma sana, maisha yao magumu. Okay, nikawafungua ufahamu. Nikauliza swali, kwa siku unaweza kunywa pombe za shilingi ngapi? Mtu mmoja akasema naweza kunywa pombe za shilingi 5,000 kwa siku. Kazi yake ni kupiga debe, anawahi asubuhi mpaka jioni, pombe za shilingi 5,000. Nikamwambia okay, muda wa kwenda kunywa pombe huwa mnaenda pamoja au mmoja mmoja? Anasema hata tukienda mmoja mmoja, lakini muda ni ule ule, wote tunajikuta katika lile banda la gongo tunakunywa hapo. Nikamuuliza swali tena, nikamwambia hivi, tofali moja ya kuchoma inauzwa shilingi ngapi? Akaniambia tofali inauzwa shilingi 200. Nikamwambia shilingi 200 kwa shilingi 5,000 unapata tofali ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Almost kama tofali 25 kama sijakosea. Anakunywa kwa siku moja. Okay, nikamwambia kwa siku mbili wewe unakunywa tofali 50. Kwa siku nne unakunywa tofali 100. Siku nne ndani ya mwezi umekunywa tofali ngapi? Ni tofali za kutosha. Je, ulikuwa mtu wa kutojenga? Ulikuwa mtu wa kupanga? Vijana walisikitika sana. Na pale nikawafungua, wengi wao walipata ufahamu, kwa sababu neno la Mungu kazi yake kubwa ni kuondoa ujinga na kuleta ufahamu. Angalia watu leo wanaweza kukaa baa wakanywa pombe wakatumia fedha. Angalia matumizi ya nyumbani, unaacha shilingi ngapi? Nyumbani unaweza ukamwachia mke shilingi 5,000 na ukadai change. Mke ambaye anakufulia nguo, anafanya kila kitu, lakini ukiwa baa unaweza ukanunua bia ya shilingi 2,500 na ukamwachia akaunti 7,500 change, au ukamwachia barmaid shilingi 7,500 na isikuume kabisa. Ndio ujue shetani anafanya kazi kula tabu ya mikono ya watu. Wengi wanafanya kazi, angalia matokeo hawana. Wana bidii kubwa, lakini hawana bidii ya matokeo. Biblia inasema tabu ya mikono yako utaila. Kila unaposikia kuna mganga wa kienyeji aliyobobea, maana yake hao waganga kazi yao kubwa ni kuwafanya watu wawe misukule. Msukule sio mpaka afe. Kuna watu ni misukule wanatembea. Utajuaje kuwa wewe ni msukule? Angalia, unafanya kazi lakini hauli Kile ambacho unakipata wanakula watu wengine. Wewe ni msukule, kwa sababu sasa hivi watu wameadvance, watu wanaenda kisasa. Tumekuwa kwenye ulimwengu ambao na wachawi pia wamekuwa sio wale mabibi wa zamani. Wachawi wa sasa hivi ni vijana ambao wana maarifa na wanaelewa jinsi ya kuwakamata watu. Kwa mtu wa Mungu, Biblia inasema tabu ya mikono yako utaila, utakuwa heri na kwako kutakuwa kwema. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, tabu ya mikono yako mwaka 2026 uile na uwe heri na kwako kuwe kwema. Unaweza ukarogwa na wanawake, ukarogezewa pombe, ukarogezewa vitu vingi, ukapata fedha. Sasa okay, Mungu anapoachilia mkondo wa fedha uje kwako, maana yake kuna wakati utakata. Biblia inasema umkumbuke Muumba siku za ujana wako, kabla hazijaja siku ambazo utajuta na utasema sina amani katika hiyo miaka, katika Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Kwa Mungu akupe neema. Ndio maana hii maombi haya lengo kubwa ni kuwafanya watu wafurahie maisha, ni kuwafanya watu wamtumikie Mungu, watu wafurahie uumbaji wa Mungu na watu wayaishi maisha ambayo Mungu anataka wayaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hebu sema utakuwa heri na kwako kutakuwa kwema.
Utakuwa heri na kwako kutakuwa kwema.
Sema taabu ya mikono yako hakika utaila, hakika utaila.
Taabu ya mikono yako hakika utaila, hakika utaila.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay, nini kinatokea unapokuwa mtu ambaye unamtumikia Mungu na umetoka katika mitego ya adui? Zaburi 129 ule mstari wa pili, tusome hapo, alafu tutaingia kwenye kipengele kingine. Naiona neema ya Mungu. Asante ambaye unafuatilia. Siku yako ni njema na Mungu wa mbinguni utaenda kumuona kwenye maisha yako. Anasemaje?
Neno la Bwana linasema, mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, lakini hawakuniweza.
Neno la Bwana linasema, mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu. Asante. Unaona, manake mateso yapo. Anasema mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, lakini hawakuniweza. Kwa ukitaka wasikuweze, lazima uelewe, ujue neno la Mungu namna linaweza kukutetea, ujue neno la Mungu linavyoweza kuwa faraja, ujue Mungu ambavyo anaweza akakupigania kwenye mazingira magumu. Daudi anasema mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, lakini hawakuniweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Inawezekana kuna eneo ambalo wamekutesa na walikuweza. Leo kamba za wasio haki zitakatika. Na huu mwaka 2026 hata kama watakutesa hawatakuweza. Waone unainuka juu, waone unaenda mbali, waone maisha yako yanabadilika. Kwa sababu hata kufanikiwa kwako ni fimbo kwa adui. Hata kufanikiwa kwako ni pigo kwa watesi. Watanyamaza kimya. Mafanikio ni fimbo ulimwengu wa roho kupiga adui zako. Tabu ya mikono yako utaila, lakini Bwana leo mwenye haki akati kamba za wasio haki ambao wamekufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Sema leo tutamuona Bwana macho kwa macho.
Leo tutamuona Bwana Macho kwa macho.
Sema macho kwa macho.
Macho kwa macho.
Leo tutamuona Bwana macho kwa macho.
Leo tutamuona Macho kwa macho.
Tutamuona Bwana akitutetea, akitupigania, akizikata kamba za wasio haki kwa jina la Yesu.
Tutamuona Bwana akitutetea, akitupigania, akizikata za wasio haki Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Mtu wa Mungu, nafikiri mpaka hapo kuna kitu unapata sasa. Kuna kitu unaelewa. Na kama unaelewa usiache kucomment hapo chini ili tujue uwepo wako, ili tujue kwamba tuna watu ambao wana kiu. Yesu anasema heri wenye njaa na kiu. Na ninaamini mpaka sasa uko macho, una kiu ya kutoka mahali fulani na unatamani kwenda fulani, sehemu fulani. Lakini unaweza ukajiuliza ya kwamba huyu mtumishi nampataje? Yamkini una mambo yako private hapo kwenye TikTok kuna namba hapo imeandikwa sadaka. Hiyo ndio namba yangu ambayo naitumia kwenye WhatsApp. Unaweza ukanicheki, kwenye kunipigia pia unaweza ukanicheki, lakini sio sasa hivi kwa sababu simu ndio inatumika, iko live. Usipige simu sasa hivi, unaweza ukapiga simu kuanzia kesho ikiwa una jambo. Lakini tunakukaribisha sana kwenye ibada zetu, kwa sababu Jumapili tunakuwa live pia kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 7:30 ibada zetu zinakuwa live. Lakini usiache na usisahau ya kwamba nimesema tunakuwa live Jumatatu, Jumanne na Jumamosi saa 4 mpaka saa 6 usiku. Saa 4 usiku mpaka saa 6 usiku. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Zaburi 127 mstari wa kwanza. Neno linasemaje?
Neno la Bwana linasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure.
Neno la Bwana linasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengaye wafanya kazi bure.
Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Rudia tena, mtu wa Mungu.
Neno la Bwana linasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure.
Neno la Bwana linasema, ndiyo, ehe,
Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
ndiyo, ehe. Asante. Unaona, Bwana asipolinda mji, yeye anayelinda anakesha bure. Mwenye uwezo wa kulinda mji ukawa salama ni Bwana. Tunapozungumzia Bwana kulinda mji, ni Bwana kulinda familia yako, ni Bwana kulinda uchumi wako, ni Bwana kulinda mipaka yako, ni Bwana kulinda kila kitu unachokimiliki, ni Bwana kulinda mahali unapopaishi. Bwana asipoulinda mji, alindaye afanya kazi bure. Kwa leo tutaenda kumwomba Mungu, atajibu maombi yako na atalinda mji wako. Mwaka huu 2026, nyumba yako isipokee msiba, watu wasikusanyike nyumbani kwako, watu wasikusanyike kwa sababu ya mpango wa adui. Nitakufungulia andiko hapo utapata kuelewa. Tunawatangulia wachawi ili kuharibu mipango yao. Tunamtanguliza Mungu ili kuwa salama kwenye mambo yote. Bwana akilinda miji yetu, tutatoka na tutarudi tukiwa salama. Hata mitego wanayotutegea, Daudi anasema itawanasa wao wenyewe, watakunywa damu zao wenyewe.
Wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Na watakula nyama zao wenyewe.
Amina. Wenyewe.
Angalia Isaya 54 ule mstari wa 14 mpaka 15. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Sema power, mtu wa Mungu.
Power.
Sema power.
Power.
Sema leo tunamuona Bwana macho kwa macho.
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 Anasemaje Isaya?
Isaya 54 kwanza ule mstari wa 14.
Ndiyo. Ya mpaka 15.
Neno la Bwana linasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia.
Neno la Bwana linasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia.
Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si shauri langu.
Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si shauri langu.
Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa ajili yako.
Yako.
Anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Inawezekana sasa hivi upo karibu sana na kuonewa, roho ya maonezi imekutawala, adui amekamata maisha yako, uko karibu sana na kuonewa. Anasema utathibitika katika haki, lakini utawekwa mbali na kuonewa. Manake wanaokuonea hawatakufikia. Wanaokuonea ni watu wa aina gani? Mtu yoyote asiyetaka ufanikiwe, mtu yoyote asiyetaka uwe na maisha mazuri, mtu yoyote anayekuombea mabaya, mtu yoyote anayekuendea kwa waganga, mtu yoyote ambaye yuko kinyume na wewe, mtu yoyote ambaye anatumia nguvu za giza kuharibu maisha yako, huyo ni mtu anayekuonea. Sasa imagine, fikiri mtu wa Mungu, ni wangapi ambao wanakuonea? Ni wangapi wamekuonea leo tangu asubuhi mpaka sasa? Wengi wamekuonea, lakini Biblia inasema utakuwa mbali na kuonewa. Na mimi naomba mwaka 2026 Bwana akuweke mbali na kuonewa. Leo tutakapoomba maombi haya, Bwana akuweke mbali na kuonewa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangu kidogo wamekuwa hawasemi amina zenye afya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana atakuweka mbali na kuonewa. Mwaka 2026 hautaonewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anasema mstari wa 15, tazama yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Bwana akawaangushe kwa ajili yako.
Amen.
Ninaomba Bwana akawaangushe kwa ajili yako. Hata leo panapokucha, siku ya Jumatano hii tunapoingia, panapokucha, ukute wachawi wameanguka nyumbani kwako, ukute wameanguka kazini kwako, ukute wameanguka kwenye kila eneo.
Amina. Amen.
Manake hakuna mahali watajificha.
Amina. Amen.
Anasema wataanguka kwa ajili yako. Wote ambao wako kinyume na wewe, wote ambao wanatumia nguvu za giza wataanguka kwa ajili yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sema power, sema power.
Power, power.
Sema power, sema power.
Power, power.
Sema leo tunamuona Bwana uso kwa uso.
Leo tunamuona Bwana uso kwa uso, mtetezi wetu yu hai, yu hai, hajalala.
Sema mtetezi wetu yu hai, yu hai, hajalala. Sema Mungu Tunayemwabudu hana mahali pa kuweka kichwa, pa kulaza kichwa.
Mungu tunayemwabudu hana mahali pa kuweka kichwa.
Ulikatwa na mkono.
Nilikuwa shimoni, nikashangaa tu nimekatwa.
Ndiyo. Ehe.
Nilivyoenda hospitali, kwanza nilivyokuwa chini ya mgodi ule, nikashangaa nimekatwa na sikuona kitu ambacho kimenikata.
Ndiyo. Eh. Ndiyo.
Nilivyoenda hospitali wakashona nyuzi zikafumuka zenyewe, mguu ukaanza kuoza.
Ndiyo.
Nikaenda nyumbani, nilivyorudi nyumbani, mguu pia ukaanza kuoza.
Ndiyo. Ehe.
Ndo nikaja kuokoka madhabahuni hapa.
Ndiyo.
Nilivyookoka ndipo mguu ukaanza kufunga, nikawa hapa nimemaliza kama
Eh. Ulikaa hapa mwaka mzima.
mwaka mzima.
Baada ya maombi nini kikatokea?
Baada ya maombi nikaona mguu tayari umeshafunga.
Mguu umeanza kufunga.
Ndio,
Ulikuwa unaweza kuvaa kiatu, lakini baada ya maombi nini kikatokea?
nilikuwa siwezi kabisa. Baada ya maombi ukafunga kabisa, ukafunga.
Mguu ukafunga. Mpenzi mtazamaji, tunapoongea usije ukasema tunatengeneza shuhuda. Unaona ili kovu, huu ni mguu wake ambao aliumia na kidonda mwaka mzima kilikuwa kiponi. Alipoenda hospitali akashona nyuzi zikafumuka, kidonda kilikuwa kinaoza. Mungu alimpa neema ya kukimbilia madhabahuni, na baada ya kumwombea nikamwambia utaanza kuvaa viatu na Bwana anakuponya. Bwana akamponya. Hivi ninavyozungumza amepona na anavaa viatu kwa neema ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo unaona niko na watu ambao hawajaja tu, walikuja kwa sababu waliona ukuu wa Mungu, waliona matendo makuu ya Mungu.
Amina.
Kwa Mungu yupo na Mungu anatenda na Mungu anajibu na Mungu anafanya kwa mtu mwenye imani. Ndio maana kwa nini nimemuuliza maswali huu shuhuda arudie tena kutoa, nimemuuliza ili wewe ambaye mgumu wa kuamini uamini kupitia hicho, kwamba hata leo tatizo ulilonalo wewe Yesu anaweza hata usiku huu akalitatua, na unaweza ukawa mtu mwingine na watu wakashangaa imekuwaje, kama yule kiwete aliyekuwa anaketi katika mlango mzuri akiomba sadaka. Alipowaona Petro na Yohana alitarajia kupata kitu kwao, lakini Petro akamwambia sina kitu nikupacho, hiki nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Akasema kwa jina la Yesu simama uende. Mtu yule akatiwa nguvu akaondoka akaenda. Kwa jina la Yesu leo linaweza likakutia nguvu, ukasimama ukaondoka ulimwengu wa roho, ukaenda ukatoka mahali pa mateso, ukatoka mahali pa huzuni, ukatoka mahali pa uchungu, ukatoka katikati ya maonezi, ukaanza kuendea maisha yako yaliyojaa furaha, maisha yasiyoambatana na uchungu, maisha ya kumfurahia Bwana na maisha yaliyojaa shuhuda. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini na mama hapo upande wa pili, Mungu akubariki mama yangu mzuri.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, kabla hujaja hapa ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na presha, ilikuwa inapanda mpaka 230.
Ulikuwa unasumbuliwa na pressure inapanda mpaka 230.
Ndiyo.
Ndio.
Baada ya hapo, baba yetu mzuri Fadhili Nasani Tweve kwa ukuu wake aliyopewa akaniombea.
Ndio. Yeah.
Saizi naendelea vizuri kama unavyoniona, nina afya njema.
Ndio. Yeah.
Tunaomba na nyinyi watazamaji mkaribie kwenye madhabahu hii. Karibu sana, tunawapenda.
Amen. Ulikuwa unakuwa kwenye hali gani ukiwa unasumbuliwa na hiyo pressure?
Nilikuwa na hali mbaya kwa kweli.
Ulikuwa na hali mbaya sana.
Ndiyo,
Unaona pressure mpaka 230 halikuwa jambo dogo. Lakini sasa hivi unaendeleaje?
naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri.
Ndiyo, kupitia madhabahu hii hapa ya.
Na bado unaendelea kumpiga shetani. Amen, amen.
Amen. Yeah.
Penzi mtazamaji, huyu mama alikuwa anasumbuliwa na pressure, lakini moyo wake pia ulikuwa umetanuka. Na baada ya maombi, unaona tuko naye hapa, ameona mkimbilie tu Bwana ili akae mbali na kuonewa. Na ndio maana leo nasema usiku wa leo tutakapoenda kukuombea utawekwa mbali na kuonewa, na wewe pia utakuwa na shuhuda. Ukiona mwingine anashuhudia, manake Mungu anakuandaa wewe mwenye tatizo uwe na ushuhuda kesho. Na ndio maana Kristo anasema watu wangu wanaporudi na kushuhudia, imani za watu wengi zinainuka. Imani zinapoinuka, Bwana jina lake linazidi kutukuka na ukuu wa Mungu unazidi kuenea vizazi mpaka vizazi. Haya, karibu hapo unayefuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mungu wa mbinguni akubariki.
Amina.
Kabla hujaja hapo ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo.
Ulikuwa unasumbuliwa na vidonda vya tumbo.
Amina.
Ilikuwaje?
Nilikuwa ni mtu ambaye nachagua vyakula, kuna vyakula nakula, kuna vyakula sili.
Ndio.
Nilikuwa napitia maumivu makali sana, lakini nilipofika katika madhabahu hii Kuna siku ambayo mtumishi wa Mungu akatangaza maombi ya mfungo wa siku 2 kavu.
Ndio. Ndio.
Nikawa na hofu, nikasema na hii hali yangu ndawezaje kufunga? Lakini Mungu akanitia nguvu. Kwa imani nikaingia katika yale maombi. Na toka nilipomaliza yale maombi ya mfungo wa siku 2 kavu mpaka sasa sijawahi kusumbuliwa tena na vidonda vya tumbo. Mungu aliniponya kupitia yale maombi, kupitia mtumishi wake.
Na unakula kila chakula sasa.
Sasa hivi nakula kila kitu, hamna chakula ninachochagua.
Unaona mpenzi mtazamaji, shuhuda zinainua imani ya mtu mwingine. Inawezekana ulikuwa na imani haba, Yesu anasema iko wapi imani yako? Imani inaweza ikachukuliwa na mtu asiamini. Na ndio maana watu wamekuwa wepesi kuamini waganga wa kienyeji. Lakini majira haya ninapoongea, kuna mtu ambaye unatufuatia live TikTok, una vita na una changamoto, naona upande mmoja wa uso ni kama kuna vitu unashambuliwa mara kwa mara, naisikia hii hali hapo. Unaweza ukaandika hapo jina lako na ukanitafuta kwenye hiyo namba na nitakuombea.
Power.
Leo tunamuona Bwana uso kwa uso kwa uso.
Amina. Uso.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwambie jirani yako, Bwana hajatuacha.
Bwana hajatuacha.
Bwana hajatuacha.
Bwana hajatuacha.
Okay, unaweza ukaandika sasa hapo unataka nini Bwana afanye kwenye maisha yako. Hii ni nafasi yako ya pekee, ni nafasi nzuri ambayo mbingu zinakupa ujitetee. Unataka nini Bwana afanye kwenye maisha yako? Unaweza ukacomment hapo, na ninaamini nitaomba na Bwana atafanya jambo jipya. Tuna maombi mengi ya wana wa madhabahu ambayo wameandika Jumapili, na leo nimeona wengi wanasema, Baba, tunaamini Mungu ametujibu kwa sababu wameanza kuona wepesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini angalia Isaya 55 ule mstari wa 3. Alafu baada ya hapo tutaingia kuomba sasa.
Neno la Bwana linasema, tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi.
Neno la Bwana linasema, tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni. Asante. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele. Uzima wa mtu umekaa kwenye kusikia, na kuharibiwa kwa mtu kumekaa kwenye kusikia pia. Bwana anaposema sikieni, nafsi zenu zitaishi. Inawezekana umesikia vitisho sana, umesikia mambo yasiyofaa, umesikia maadui zako wakisema. Bwana anataka leo umsikie yeye. Anasema sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya agano nanyi hata milele. Huu ni usiku ambao Bwana anataka kufanya agano na wewe hata milele, afanye agano na kizazi chako. Unachotakiwa kukifanya, huna cha kumlipa Bwana. Unachotakiwa kufanya, usikie. Bwana anafurahishwa na mtu anayesikia. Anasema sikieni nafsi zenu zitaishi. Maanake hata kama nafsi ilitakiwa zife, sikieni nafsi zenu zitaishi. Umesikia nini na nini? Mambo yaliyopita ya kutisha, mambo yasiyofaa. Yamkini wameongea mambo mengi. Umesikia wakienda kwa waganga, umesikia wakikuroga, umesikia wakikwambia ufiki mbali, umesikia wakikwambia huo ugonjwa ulionao hauwezi kumaliza mwaka. Nini kitakachovuta uponyaji kutoka kwa Mungu? Anasema sikieni nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya agano nanyi hata milele. Maanake usiku wa leo ni usiku ambao Bwana anaenda kufanya agano kwa kila atakayesikia. Na kusikia ninapozungumzia hapa, nazungumzia kusikia na kuungana na imani. Yaani usisikie tu, unasikia ukiwa na imani pia ya kwamba ninasikia ya kwamba Bwana yuko hapa na leo Bwana nitamuona na nitafanya naye agano hata milele. Kwa sababu wewe ukiwa mzima, familia yako ni wazima. Wewe ukiwa mzima, mali zako ni salama. Wewe ukiwa mzima, ndoa yako ni salama. Sasa uzima kutoka kwa Kristo tunauvuta kwa kanuni moja. Anasema sikieni nanyi mtaishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Amina.
Mpenzi mtazamaji, sikia utaishi. Na usiku wa leo Bwana atafanya agano nawe hata milele.
Amen.
Hata kama kuna mahali panauma, una ugonjwa, neno ni moja tu. Kama daktari alikwambia unaumwa, ulisikia na ukaamini ni mgonjwa, basi sasa sikia neno la Bwana na uamini ya kwamba Bwana anakuponya usiku huu, kwa sababu yeye ndiye anajua viungo vyako, yeye ndiye anajua kila kitu. So endelea kujoin, endelea ku comment hapo kwenye comment section, andika nini unataka Bwana afanye. Sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya agano nanyi hata milele. Naamini sasa uko tayari kusikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumebaki na dakika chache sasa ambazo natamani tuingie kuomba, lakini unaweza ukaandika hapo unataka nini Bwana afanye, unataka nini Bwana akutendee, nini ambacho Umekuwa ukitamani. Unajua, usione aibu kwamba Bwana ninaomba fedha. Biblia inasema fedha na dhahabu vyote ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Kwa hiyo usimuombe tu Bwana kunena kwa lugha ukasahau kuomba fedha. Omba fedha pia, kwa sababu Bwana ndio mwenye fedha. Mwambie Bwana naomba hela. Mungu wangu naomba hela. Sasa amesema fedha ni mali yake. Kwa nini tunamuomba? Kwa sababu yeye ndiye mwenye mali. Inawezekana umeomba kushindana na wachawi. Okay. Leo tutawashinda na hao wanashindwa tu. Lakini usisahau kuomba hela. Omba mtaji, omba kuongezeka, omba kuwa na biashara, omba kupata fedha, omba kubadilika kiuchumi, omba kwenda viwango vingine, kwa sababu chochote Bwana alichonacho anacho kwa ajili yetu. Usiache kuomba. Mungu anatupa na Mungu ni mwenye haki. Na Mungu anasema ombeni mtapewa. Maana ukiomba fedha utapewa fedha. Omba chochote ambacho unataka omba. Ukiomba uzima utapewa uzima. Omba chochote. Mipango yako mwaka huu itaenda vizuri.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Live local, think global. Yaani wewe unaishi maisha fulani ya kawaida alafu unawaza mbali sana. Waza kimataifa, waza viwango vingine. Mungu wa mbinguni akubariki. Najua hapo wana join wengi. Mpaka sasa hivi hapo namba inaonyesha ngapi hapo juu? Bwana shuta. Hapo juu namba inaonyesha ngapi?
Kuna mtu namjibu message.
Ah, unamjibu message. Okay, vizuri. Endelea hapo kuandika, utajibiwa message yako hapo. Na amini ya kwamba Mungu anaenda kufanya mambo makubwa. Ni huduma ya Tanzania Christian Center chini ya Apostle Njonjo. Tunapatikana Uyole, kibao cha shule ya msingi Chemchem. Unatoka Tukuyu, shukia kanisa la Roma, ulizia kwa Apostle Njonjo. Unatoka mjini, shukia kibao cha Chemchem, ulizia kwa Apostle Njonjo. Unatoka Dar es Salaam, ukishuka Makasini, piga hiyo simu namba au ulizia kwa Apostle Njonjo. Ni mahali fulani ambapo ni maarufu sana, ambapo huwezi ukapopotea. Mungu wetu anaishi na Mungu amepewa papo kwa haja zetu zinasikilizwa papo kwa sababu sikio lake si zito.
Papo. Papo.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yesu anasikia, Yesu yuko hapa.
Amina.
Uwepo wake tayari uko hapa. Hata tunapoenda kuomba ametuachia Roho wake Mtakatifu anayetusaidia kuomba majira haya. Anasema sitawaacha ninyi yatima, nitawaachieni msaidizi. Naamini huyo msaidizi tunaye hapa majira haya tunapoenda kuomba. Sema power, sema power.
Power.
Sema power, sema power.
Power, power.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Leo tunamuona Mungu uso kwa. Okay, sasa unataka kujoin, kuunganika, andika maombi yako hata kwenye simu. Lakini wewe ambaye unatufuatilia kwenye YouTube ambapo hatuko live, tutapost hiyo somo, tutapost hicho kipindi. Unaweza ukacomment hapo ya kwamba Apostle niombee, nitasoma. Kila nikiona comment naifanyia kazi. Siwezi kuona comment na nikaiacha. Kila nikiona comment naifanyia kazi. Watu wa Mungu, Mungu awabariki sana.
Amina.
Mnazungumzaje kwa Yesu? Ni kuzuri.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bila Yesu tusingekuwa hapa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi ni kama upepo.
Sisi ni kama upepo.
Hatushikiki.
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 Sisi ndani yake, yeye ndani Sisi ndani yake, yeye ndani Sema ndani kwa ndani.
yetu. yetu. Ndani kwa ndani.
Hakuna madhara.
Hakuna madhara.
Sisi ni kama upepo.
Sisi ni kama upepo.
Hatushikiki.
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 Untouchable.
Untouchable.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Tunakushukuru.
Tunakushukuru.
Asante.
Asante Kwa neema yako.
kwa neema yako. Amen. Sasa tunaenda kuomba. Maombi pasipo imani Maombi pasipo imani
hakuna matokeo. hakuna matokeo.
Maombi na imani Maombi na imani Maombi na imani Mungu awabariki sana.
kuna matokeo. kuna matokeo. kuna matokeo. Amina.
So tunapoomba hapa, hata wewe unayetufuatilia, amini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amini ya kwamba haya maombi yanaenda kufanya kazi. Haya maombi yanaenda kutengua kila nguvu za giza. Haya maombi yanaenda kuleta matokeo. Haya maombi yanaenda kunivusha viwango.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Asante.
Asante Kwa neema yako.
kwa neema yako. Wewe ni Mungu.
Wewe Watu wa Mungu.
Watu wa Mungu. Waliojiunga kwenye mtandao wa TikTok kufuatilia ibada hii.
Waliojiunga kwenye mtandao wa TikTok kufuatilia Ibada hii.
Hizo kamba zinavunjika.
Hizo kamba Zinavunjika.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hizo kamba zinakatika.
Hizo kamba Zinakatika.
Tunakata.
Tunakata.
Hizo kamba za madhabahu za ukoo.
Hizo kamba za madhabahu Za ukoo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika neno la Bwana ni upanga, ni upanga, Ukatao kote kuwili, Tunakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Zinakatika. Neno la Bwana Ni upanga. Ni upanga. Ukatao. Kote kuwili. Tunakata. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya, ingia kukata sasa kila kamba, kata kamba za mauti kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, maombi haya kwa damu ya Yesu ambayo watoto wako wameandika kwa damu ya Yesu, kila kamba zilizowafunga zinakatika, zinakatika kwa jina la Yesu. Kila kamba, kila kamba, tunaombea maombi haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aliyeandika maombi haya yakabadilike kwa shuhuda. Tunakata kamba kwa damu ya Yesu, hizo kamba zinakatika, zinakatika, kamba zilizotufunga kwa jina la Yesu, hizo kamba zinakatika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, hizo kamba zinakatika, zinakatika, zinakatika kwa jina la Yesu. Hizo kamba zinakatika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aliyeandika maombi mahali hapa, kamba zinakatika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh, rababa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamba kwenye maombi haya kwa jina la Yesu, hizo kamba zinawaachia, hizo kamba zinakatika, zinakatika. Hakuna njaa, hakuna uganga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana wa majeshi, Mungu anaishi, Mungu anaishi. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila maagano, kila maagano, kila maagano, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hizo kamba zinakatika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aliyeandika maombi akajibiwe, akajibiwe, atoke, awekwe mbali na kuonewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu uwepo wako uko hapa, umetuzingira kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, asante kwa neema yako, umekuwa mwema. Kila kamba tunakwenda kinyume kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kamba zilizotufunga zinakatika, zinakatika. Mwaka huu 2026 ni mwaka wa neema, ni mwaka wa neema. Maombi haya, maombi haya yabadilike kuwa shuhuda kwa jina la Yesu. Maombi haya yabadilike kuwa shuhuda. Holy Ghost, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapapapa, rapapapa, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kamba kwa wana wa madhabahu, kwa jina la Yesu zinakatika. Achia uchumi, achia afya, achia kwa jina la Yesu. Kamba za mauti zilizotufunga zinakatika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabababa, rabababa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Power rabasaka ya babasete rabababa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila anayefuatilia kwenye mtandao, kamba zinakatika, kamba za mauti, magonjwa, laana na mikosi inaachia, inaachia, inaachia kwa jina la Yesu. Ipo neema, ipo neema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Usiku wa leo tunaharibu kila uharibifu, rabababa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila uharibifu inaachia kwa jina la Yesu. Watu wanawekwa mbali na kuonewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo kamba zinakatika, zinakatika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Power by force, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ora baba, ora baba baba, kwa damu ya Yesu Kristo. Holy Ghost, shaya mama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Power by force, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neno limeandikwa, Bwana ukituweka huru, tutawekwa huru. Kweli kweli, ukituweka huru, ora masaka, ni usiku wa kuwekwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Roho wa Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. 2026 ni mwaka wa neema, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Matapapapa, ora baba baba, ora baba baba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakatakata, Kamba zinazotuzuia kuinuka kiuchumi zinatuachia.
Wakatembea kwenye baraka zako, wakatembea kwenye njia yako, kila uharibifu unawaachia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Mighty name, mighty name. Rabababoshika interpreshokopro rabababoshika, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila kamba, kila kamba zinakatika.
Hizo kamba siku ya leo tunakata kwa damu ya Yesu.
Ora baba, ora baba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, rabababa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hizo kamba usiku wa leo tunakata kwa damu ya Yesu, zinakatika kwa damu ya Yesu, zinakatika kwa damu ya Yesu, zinakatika kwa damu ya Yesu.
Holy Ghost, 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 kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo tunakata kila kamba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kamba zilizokamatwa zinakatika usiku wa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Katababosa, ora baba, ora baba, ora baba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Roho Bwana, mantarababosa, mantarababosa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo Bwana, usiku wa leo Bwana, usiku wa leo Bwana, hizo kamba zinakatika, hizo kamba zinakatika kwa damu ya Yesu.
Amen. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Isaya 54 54 14 na 15 imeandikwa, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa na kuonewa.
Isaya 54 54 14 na 15 imeandikwa, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa na kuonewa.
Leo tunawekwa mbali na roho za maonezi, mauti ni maonezi, magonjwa ni maonezi, umasikini ni uonezi.
Leo tunawekwa mbali na roho za maonezi, mauti ni maonezi, magonjwa ni maonezi, umaskini ni uonezi.
Leo tunawekwa mbali na hizo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo ninawekwa mbali na hizo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mwambie Bwana akuweke mbali na roho za maonezi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuweke mbali Bwana na roho za maonezi katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Roho za maonezi ambazo zinatumwa na adui katika jina la Yesu, imeandikwa tutawekwa mbali na roho za maonezi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunaweka mbali na kila roho za maonezi, tunaweka mbali na magonjwa, magonjwa maonezi, uharibifu wa maonezi, umaskini maonezi, kila kitu maonezi Bwana,
Raba baba baba, tunawekwa mbali na roho za maonezi, roho za maonezi kwa jina la Yesu. Mauti ni roho za maonezi, magonjwa ni roho za maonezi, umasikini ni roho za maonezi. Tunawekwa mbali, tunawekwa mbali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za maonezi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Raba baba baba, raba baba baba, roho za maonezi tunawekwa mbali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Roho Bwana, asante Roho Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe unayetufuatilia mtandaoni, kila roho za maonezi unawekwa mbali usiku huu kwa jina la Yesu. Roho za maonezi zinakuachia, zinakuachia, zinakuachia. Roho ya utasa, roho ya utasa kwenye fedha, kwenye uzao inakuachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rabababa, rabababa, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Roho Bwana, asante Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mantababosi, mantababosi, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Rabababa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za maonezi kwenye familia zetu tunazikataa. Mantababosi, mantababosi, kwa damu ya Yesu. Rababosi, rababosi. 2026 ni mwaka wa neema. Roho za maonezi, mantababosi, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za maonezi, roho za maonezi, roho za maonezi zinakuachia. Holy Ghost, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mantababosi, rabababa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karababa, rabababa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Roho Bwana, asante Roho Bwana. Kila vifungo vinakatika, mighty name, mighty name, mighty name, mighty name. Kila vifungo vinakatika kwa jina la Yesu. Roho za maonezi zinatuachia kwa jina la Yesu. Roho za maonezi, Holy Messiah, Holy Messiah, Holy Messiah, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ora basakata, ora basakata, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ora basakata, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo, Yesu Masihi, Simba kabila wa Yuda, Bwana wa madhabahu, wakawekwa mbali na kila roho za maonevu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, usiku wa leo tunawekwa mbali na kila roho za maonevu, tunawekwa mbali na kila roho za maonevu kwa damu ya Yesu, tunawekwa mbali na kila roho za uharibifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo ni mwaka wa neema, huo ni mwaka wa baraka kwa wana wa madhabahu kwa jina la Yesu. Huo ni mwaka wa kuinuliwa na wana wa madhabahu. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunawekwa mbali na kila roho za maonevu, iwe kwenye kazi zetu, iwe kwenye biashara, kwa wana wa madhabahu tunawekwa mbali na kila roho za uharibifu, roho za maonevu tunawekwa mbali. Huo ni mwaka wa neema, huo ni mwaka wa baraka kwetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo ni mwaka wa utukufu wako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Feso, feso. Ya Baba. Ya Baba. Kwa jina la Yesu. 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 Asante Bwana. Asante Kristo. Asante Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba. Baba. Neema yako ituvushe kwa jina la Yesu. Manta Baba. Manta Baba. Kwa jina la Yesu. Bora wasai. Bora wasai. Bora wasai. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost.
Kwa damu ya
Asante.
Asante.
Kwa neema yako.
Kwa neema yako.
Kwa neema yako.
Kwa neema yako.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Mipango yetu.
Mipango yetu.
Yote. Tunaikabidhi.
Tunaikabidhi.
Mbele zako.
Mbele zako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Utuongoze.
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 Ufanikishe.
Utufanikishe.
Mipango yetu.
Mipango yetu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Huu mwaka.
Huu mwaka.
Usiwe mwaka.
Usiwe mwaka.
Wa aibu.
Wa aibu.
Huu mwaka.
Huu mwaka.
Usiwe mwaka.
Usiwe mwaka.
Wa adui zetu.
Wa adui zetu.
Kufurahia.
Kufurahia.
Huu mwaka.
Huu mwaka.
Usiwe mwaka.
Usiwe mwaka.
Wa machozi.
Wa machozi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ni mwaka.
Ni mwaka.
Wa furaha.
Wa furaha.
Ni mwaka.
Ni mwaka.
Wa neema.
Wa neema.
Ni mwaka.
Ni mwaka.
Wa kustawi.
Wa kustawi.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Tazama.
Tazama.
Leo.
Leo.
Ni mwezi.
Ni mwezi.
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Tunaomba.
Tunaomba.
Neema yako.
Neema yako.
Itufunike.
Itufunike.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Milango.
Milango.
Iliyo wazi.
Iliyo wazi.
Tutaipita.
Tutaipita.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hatutaogopa.
Hatutaogopa.
Wanaotupinga.
Wanaotupinga.
Wanaotupinga. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho. Za kukata tamaa.
Za kukata tamaa.
Tunazikataa.
Tunazikataa.
Huu ni mwaka.
Huu ni mwaka.
Wa kumiliki.
Wa kumiliki.
Huu ni mwaka.
Huu ni mwaka.
Wa kwenda viwango.
Wa kwenda viwango.
Vingine.
Vingine.
Obadia. Obadia 1 17.
Obadia. 1 17.
Huu ni mwaka.
Huu ni mwaka.
Wa kumiliki.
Wa kumiliki.
Huu ni mwaka.
Huu ni mwaka.
Wa kwenda viwango.
Wa kwenda viwango.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Huu ni mwaka.
Huu ni mwaka.
Wa kuvushwa.
Wa kuvushwa.
Wa kuvushwa.
Wa kuvushwa.
Huu ni mwaka.
Huu ni mwaka.
Wa kutupa nje.
Wa kutupa nje.
Wa kutupa nje.
Wa kutupa nje.
Kila hofu.
Kila hofu.
Kila hofu.
Kila hofu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ninaamini.
Ninaamini.
Unaenda.
Unaenda.
Kutuinua.
Kutuinua.
Sisi pamoja.
Sisi pamoja.
Na familia zetu.
Na familia Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Shetani.
Shetani.
Hana uhalali.
Hana uhalali.
Wa kutuzuia.
Wa kutuzuia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Huu ni mwaka.
Huu ni mwaka.
Wa neema.
Wa neema.
Wa baraka.
Wa baraka.
Wa ushindi.
Wa ushindi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila roho.
Kila roho.
Kila roho.
Kila roho.
Kila roho.
Kila roho.
Ya giza.
Ya giza.
Haitakaa.
Haitakaa.
Mbele yetu.
Mbele yetu.
Ni mwaka.
Ni mwaka.
Wa miliki yetu.
Wa miliki yetu.
Wa miliki yetu.
Wa miliki yetu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa sababu.
Kwa sababu.
Sisi ni wana.
Sisi ni wana.
Wa ufalme.
Wa ufalme.
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Ni wana.
Ni wana.
Wa miliki.
Wa miliki.
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Tunakushukuru.
Tunakushukuru.
Asante.
Asante.
Kwa sababu.
Kwa sababu.
Fedha. Na dhahabu.
Na dhahabu.
Vyote.
Vyote.
Ni mali yako.
Ni mali yako.
Tufungulie.
Wafungulie.
Tufungulie.
Tufungulie.
Kila mlango.
Kila mlango.
Wa kufaa.
Wa kufaa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Tuunganishe.
Tuunganishe.
Na watu sahihi.
Na watu sahihi.
Na watu sahihi.
Na watu sahihi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Usituache.
Usituache.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Amen. Simamisha tu stendi sasa hiyo. Isimamishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama mtu wa Mungu. Naiona nguvu ya ajabu. Haleluya. Sema power.
Power.
Mtu ambaye anafuatilia mtandaoni, bado tuko na wewe na tunaomba na wewe na tunaamini kwenye maombi Mungu hanyamazi. Haujatupa muda wako. Mmoja kati ya kitu ambacho nakiheshimu ni kuomba muda ambao wengine wamelala, muda ambao wengine wanajionea huruma, ndio muda ambao mtu anatakiwa mtafute Mungu. Mtu mwenye kiu anamtafuta Mungu muda ambao wengine wanajionea huruma, muda ambao wengine wanalala, wanajali vitanda vyao. Daudi anasema sikuacha macho yangu yafumbe, kope zangu zifumbe, sikuacha kupata usingizi, sikuruhusu usingizi, kwa sababu nilikuwa na kiu na Bwana. Daudi anasema nilimngoja Bwana kuliko mlinzi anavyoingoja asubuhi. Maana alikuwa na kiu ya kuona Bwana anafanya, ana kiu ya kuona Bwana anasema, ana kiu ya kuona Bwana anafungua mwanzo mpya, anafungua milango mpya, anafungua connection mpya. Hiyo ndio kiu tulio nayo, na ndio maana tumekataa vitanda, tumekataa kulala, tumekataa kuunganika na uchovu, kwamba uchovu turuhusu tulale. Tumekataa kwa jina la Yesu Kristo. Tuna kiu ya kumuona Bwana, tunatamani tumuone Bwana kwenye maisha yetu. Kama kuna kitu tunatamani kukiona ni Bwana. Vingi tumeviona, tumeona majumba, tumeona magari, tumeona starehe za kila namna, lakini mwaka huu tunataka tumuone Bwana akitenda, tunataka tusikie Bwana akisema, tunataka tusikie Bwana akitupeleka viwango, tunataka tumuone Bwana akitembea na sisi, tunataka tumuone Bwana akitufundisha njia zake, tunataka tumuone Bwana akiufunua uso wake, tunataka tumuone Bwana akienda pamoja na sisi mwaka 2026. Ndio maana Musa anasema usipokuwa pamoja nasi usitutoe hapa. Na ndio maana tuna kiu Bwana, tunaamini usiku wa leo anatutoa hapa. Kuna mahali anatutoa na kuna mahali tunaenda. The mighty name of Jesus Christ. Ipo nguvu kwenye maombi ya usiku, ipo neema ya kuvushwa, ipo neema ya kuvushwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wangu akubariki. Mungu wangu awabariki sana. Unaweza kukaa tena sasa mpenzi. Mtu wa Mungu unaweza kukaa. Tukaendelea na wewe mpenzi mtazamaji. Okay, weka maombi hayo yote. Yaweke huko. Tunaendelea bado na kipindi. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia. Mungu awabariki sana. Ipo nguvu ambayo inatuwezesha na Mungu hajatuacha. Bwana yuko pamoja nasi. Anaendelea.